Habari gani mwana Keo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio Keo TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Maria Sarungi ameandika katika mtandao wa Twitter kuhusu masuala ya utekaji pamoja na kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Pasi na kupoteza muda, nataka nisome kile ambacho ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter na nukuu: Tafakuri, Watanzania milioni 60 plus tunanyanyaswa, tunatekwa na kupotezwa na kikundi kidogo cha watu, alafu wengine mnakuja kutoa wazo eti wanaharakati fanyeni hivi na Chadema tufanye hivi. Hapana, kila mtu asimame kweli, kila mtu asimamie kweli. Mkazi wa Dar es Salaam unashindwa kwenda hata mahakamani kuonesha solidarity na mapambano na mpambanaji Tundu Antipas Lissu, unasubiri eti wachache fronti wapigwe waumizwe, wewe ufurahi ukombozi kuwaletea haya. Umeshindwa hata kuchangia 500 kusaidia wahanga walioumizwa. Umeshindwa hata kuwasusa CCM na mikutano yao au kuunfollow akina Diamond. Haiwezekani. Mi kwa sasa nileteeni taarifa za namna ulivyofanya resistance au kama whistleblowing, letter documents na evidence ya kuwashtaki. Haya kwamba hatujalipwa walimu, halafu mnashiriki kusomba wanafunzi na kuiba uchaguzi. Sitaki tena. Hawa madhuminanti wameshakuwa sugu, hata tukianika uchafu wao wanatuonyesha kidole cha kati hadi watoto wao wanasema Watanzania waoga na hakuna kitu mtafanya. Umeonyeshwa watoto wao wanachezea madola kufuru na magari ya mabilioni wamepaki kama viatu. Mmekaa tu mnaongea kidogo mnasahau. Wameshatuona mazuzu na hakuna aliyewajibika wala kujibu. Unajua kwa nini? They don't give the fry duck. Wanatuona takataka na viboti vyao wanatumia wanalipwa 10,000 vinakuja kututukana na kutucheka. Nepal walipaona wakakiwasha masaa 36 wakamaliza. Sisi ni wiki kadhaa tunasubiri uchaguzi feki, sijui. Conclusion, wachache hatuwezi kukomboa nchi, ni sisi sote kwa pamoja. Amka Tanzania, ni wajibu wako pia kukomboa nchi. Amka Oktoba tunatiki au unatoka. #NoReformNoElection. Mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter. Jina langu Dio Creative, tena wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.